Kuja yeye mwenyewe afe kwa niaba ya mwanadamu, na akifa kwa niaba ya mwanadamu dhambi zake zinakuwa zimelipiwa pale msalabani. Lakini huyu mwanadamu kuna uwezekano kabisa akaendelea kutenda dhambi pamoja na hekima yote ambayo Mungu anaitumia. Maandiko yanazungumza amempa neema, na hiyo neema yatufundisha kukataa ubaya. Labda kama hujaokoka na kama huijui neema, kama kweli unaijua neema ya Mungu, huwezi kutenda dhambi kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo hekima ambayo ilikuwa imefichwa kwao, sisi tukawa tunarejeshewa utukufu kirahisi hivi. Wakolosai 1 mstari ule wa 27 anasema Kristo ndani yetu tumaini la utukufu. Christ in us the hope of glory. Manake Kristo akiwa ndani yako anakuja na utukufu. Kama Kristo yuko ndani yako anakuja na utukufu wake. Haji akiwa nusu, anakuja na utukufu, anakaa ndani yako. Ndiyo maana Yesu alikuwa na ujasiri kwenye Yohana 17 mstari ule wa 22. Yohana 17 mstari ule wa 22, maandiko yanasema hivi: nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yeye kama yeye anasema utukufu ametupatia, yaani tunao huo utukufu uliotoka kwa Baba ili sisi tuwe nao, tutembee nao. Yohana 8 mstari ule wa Warumi 8 mstari wa 30. Warumi 8 mstari wa 30. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 30, maandiko yanasema hivi: na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na hao aliowaita hao akawahesabia haki, na hao aliowahesabia haki hao akawatukuza. Wale aliowachagua tangu asili. Maanake wewe kabla haujazaliwa, kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikuwa ameshakuchagua. Na kwa sababu alikuwa amekuchagua, ilipofikia wakati akakuita kupitia injili yake, na wewe ukaitikia huo wito. Ulivyoitikia huo wito, maandiko yanasema akakuhesabia haki. Na baada ya kukuhesabia haki, anasema kwamba akakutukuza. He glorified you, amekuvisha utukufu wake. Sasa ni jinsi gani ambavyo tunatoka utukufu hata utukufu, kama huo utukufu uko ndani yetu? Kwa sababu vitu vingine vyote vya ulimwengu vinavyoonekana, utukufu upo kwa nje, kama ni uzuri upo kwa nje, lakini sisi utukufu ameuweka ndani, ameuficha ndani. Ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatoka utukufu hata utukufu? Namba moja, kupitia neno, kupitia neno la Mungu, the word. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari ule wa 18 ambao tumesoma. Wakorinto wa pili sura ya 3, Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari ule wa 18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana. Sasa ukianzia juu, anatoa mfananisho kati ya utukufu uliokuwepo kwenye Agano la Kale na utukufu wa kwenye Agano Jipya. Lakini hapa anatuambia hivi, sisi hatujawekewa utaji mbele. Yaani hatujawekea kitu ambacho kipo mbele kinachotuzuia kumuona Bwana. Sasa anasema tunaposoma haya maandiko, Wayahudi wanavyoyasoma, kwa sababu kuna utaji mbele yao, anasema kwamba hawamuoni Bwana, hawamuoni Yesu ndani yake. Lakini sisi tunaposoma maandiko tunamuona Yesu.
Kwa maana nyingine, huyo Yesu mwenye utukufu, kadri unavyozidi kumuona ndivyo ambavyo na wewe unazidi kutoka utukufu hata utukufu. Unavyosoma maandiko, ukiwa unamuona Yesu kwenye maandiko, yule unayemuona ndiye ambaye unabadilika kadri unavyozidi kumuona, unatoka utukufu hata utukufu. Yeyote yule ambaye ni mtu wa neno la Mungu na kwenye neno la Mungu anasoma maandiko, anamuona Yesu ndani yake, anakuwa anatoka utukufu hata utukufu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anamfunua Yesu kwenye maandiko, yaani anakuonyesha. Hata sasa ukitaka kumwona Yesu, mwambie Roho Mtakatifu, I want to see my Savior aliyekufa kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. The same hapa anasema kwamba watu tunatoka utukufu hata utukufu. Lugha ya ajabu ambayo Roho Mtakatifu kanisemesha, anasema hivi, kuna watu waga tunasema utukufu nakupa Bwana. Akasema ni kulingana na kiwango tunatofautiana. Yaani kuna wengine ambao wanampenda Mungu kidogo, kuna wengine wanampenda sana. Sasa kiufupi ni hivi, ule upendo ambao Mungu ameuweka ndani yako na wewe jinsi ambavyo unajijua kwamba Mungu amenipa huu upendo, amelimimina pendo lake ndani yangu, ndio unajikuta na wewe unampenda sana kulingana na kiwango cha jinsi ambavyo umefunuliwa. Kwa kuna mwingine akisema Baba nakupa utukufu, akaniambia kwamba kuna utofauti, kuna wengine wanampa utukufu kidogo, wengine wanampa utukufu pakubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana nyingine ni kwamba kadri ambavyo unazidi kutoka utukufu hata utukufu, ndivyo ambavyo wewe mwenyewe utakuwa unajikuta unavyompa Mungu utukufu, anaiheshimu sana ibada yako kuliko ya mtu mwingine. Sasa sitaki wewe ndo uwe huyo mtu mwingine. Wote sisi tuwe tunampa utukufu ambao yeye mwenyewe anasikia raha. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19. Na karibia kumaliza. Mshike mkono jirani yako, mwambie kaka aliye single anakaribia kumaliza. Mstari wa 19 sasa, si ndio? Tuko hapo. Okay, tusome mstari wa 21 ili kuokoa muda. Ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini liwe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo a call to God is this, au Mungu anataka nini katikati yetu kama tunataka kuona utukufu wake tena? Ametukumbusha, na wengi hapa naona ni vijana wenzangu. Watu wa Mungu, tukisikia habari za watu ambao tunawasikiliza, tunajifunza kutoka kwao. Walikuwa ni watu wa neno la Mungu, walikuwa wanasoma maandiko hata katika ujana wao, walikuwa marafiki wa Bible, wanaisoma, wanajifunza. Saizi nikisikiliza mahubiri ya vijana wenzangu wengi, utasikia mchungaji alishawahi sema, aposto fulani alishawahi sema, mtu fulani alishawahi sema. Sio vibaya kukoti, lakini hiyo yote inaonyesha how bankrupt we are. Hatumpendi Yesu kiasi hicho cha kukaa na kusoma Bible au kujifunza neno la Mungu. Hata hapa tukiulizana tu wangapi tumemaliza Bible mwanzo mpaka Ufunuo? Kama Walawi tu ameisoma tu Walawi 17:11. Yesu anatuita jamani, anatuambia kama tunataka kuona utukufu wa Mungu, kuna kiwango cha nguvu za Mungu huwezi kutembea nacho kama hujasoma Biblia yote. Kuna miujiza huwezi kufanya.
Tusidanganyane, tuambizane tu ukweli, si ndio? Ehe, watu walikuwa wanasoma Biblia, ndio maana leo tunaona pokea maswali. Yaani najua tu kabisa huyu asomi Bible, ndio maana kaniuliza hili swali. Na kuna shida zingine au matatizo mengine au ndoto zingine. Yaani kama kweli unasoma Bible, kuna ndoto ukiziota, ukiamka, ukishaomba tu hivi tayari una maana yake. Nimeona simba ananijia. We soma huko maandiko utaona akikujia simba maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuje tena mahali pa kusoma Bible. Watu walikuwa wanajifungia ndani. Kuna mtu anaitwa E.W. Kenyon kasoma Bible, anasema hivi kwamba mtu kama amefikisha miaka 70 na kuendelea, akifa kanisani kwake basi atamruhusu. Ila etu una miaka 23 umekufa, anakufufua, unaenda wapi? Sasa yule ni Mkristo, mi najiuliza, na yeye katakaswa au kanunuliwa kwa damu hii hii ya Yesu, ambayo ndio hiyo hiyo imekutakasa wewe, imekununua, na wewe umeokolewa kwa jina hilo hilo la Yesu, na una Roho Mtakatifu yule yule aliyekuwa juu ya Yesu, ndo huyo huyo, hamna utofauti wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, Roho Mtakatifu, na leo tena tutajaa hapa Roho wa Bwana. Ila ukitaka kujua kwamba kweli umejaa Roho Mtakatifu, anakuongezea kiu na shauku ya kukaa kwenye neno la Mungu. Yaani hauwezi ukajaa Roho Mtakatifu leo, kesho umelala, kesho kutwa umelala, eti unafidia hivi. Labda hajakuwekea mkono Luis. Kama ni Luis huyu, Roho Mtakatifu yule anayetembea kazi ndani yake, akikuwekea mkono, ukitoka hapa unakaa kwenye maandiko, unasoma, unajifunza. Huyo ndo Roho wa Mungu wa kweli. Niwaambie ukweli, sawa jamani? Nimekutana na vitu vingi tu huku mtaani. Watu wanapawa hadi ya kuangusha. Namwambiaga mdogo wangu Nabot, uwe na kapawa ka kuangusha watu. Kwa sababu kule mtaani kuna dada mmoja alikuwa na shida, akamfuata mchungaji, mtu wa Mungu. Kamwambia mimi na shida hizi, naomba uniombee. Kamdondosha. Baadaye dada wa watu anaamka, kashazini na huyo mtu wa Mungu. Sasa wewe ungekuwa busy na neno la Mungu, nafikiri haya mambo yangemtokea. Ila watu hatumpendi Yesu sana. Turudi kwenye neno la Mungu jamani. Na wengine tuko hapa tunasubiri mpaka tununuliwe Bible. Yaani mdada mzuri kabisa, mweupe. Bible mpaka ununuliwe wewe. Nenda kanunue Bible. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukijaa Roho wa Mungu utajikuta kweli unakuwa busy kujifunza neno la Mungu muda wote. Huyu ndo anakuwa rafiki yako, kipenzi chako. Hata kwenye kuposti utakuwa na posti kile ambacho kimeujaa moyo wako. Lakini tukiona kila siku, yani posti labda 22 za biashara alafu moja ndo ya Mungu, na yenyewe tu hiyo sijui amekwambia uposti. Mi waga nikiona hapo ni ti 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 ti, yani nimeshamaliza, yani nimeshaona. Nikiona ya Mungu na like, ila zingine zote faster faster. Nikipenda nguo nitauliza bei yake, lakini kiuhalisia inakera. Saa zingine kuna wengine ni wadogo zangu kabisa wa kiimani, inawezekana mnanisikia watu wa Mungu, huwa mimi kama kaka yenu nakereka siku moja moja nikiwa naona mnaposti hadi nyimbo za duniani, mnaweka background, inaonyesha jinsi gani ambavyo bado hamjampenda Yesu. Mungu atusaidie. Ninawapenda, sio wa hapa, nilikuwa naongea nao wale kule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. So turudi kwenye neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu ndo kuna utukufu wa Mungu. Ule utukufu ulioko ndani yako unaamshwa kwa neno la Mungu, unajengwa kwa neno la Mungu. Bila neno la Mungu unakuwa mtu ambaye ni mwepesi sana rohoni. Kitikiswa tu kidogo, umeamka asubuhi chale, umeokoka, pigwa chale. Namba 2, kwa utukufu unakuja ama unaongezeka kwa neno la Mungu. Namba 2, prayer. Namba 2, prayer. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7 inazungumza kwamba tuna hazina katika vyombo vya udongo, na hiyo hazina ukisoma Biblia za Kiingereza nasema glory is inside of us. So unapoingia kuomba, ule utukufu ulioko ndani yako ni kama unatibuliwa, unatokea kwa nje. Ndio maana watu wote ambao walikuwa waombaji wazuri unajikuta au wanajikuta wanakuwa na utukufu wa Mungu. Kuna mng'ao fulani wanakuwa nao. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu simtaji, ila waga pakagi mafuta, ila ukimuona umekuja hadi nje, hadi mavazi yake yanang'aa. Utukufu wa Mungu umemkalia. Bwana asifiwe sana. Siwezi kusema shuhuda zingine hapa zinaweza kututishia wengine. Ushawahi kutana na mtu amesuspend, yani mnakuta anaimba kama hivi, alafu utukufu wa Bwana unamnyanyua, yuko hapa hewani. Alafu anaendelea kumwimbia Bwana. Alafu kimuuliza, we mbona ulikuwa pale juu kabisa? Sasa mimi nilikuwa sijui. Ni utukufu tu umembeba. Wasije wakanitafuta. Zaburi ya 3 mstari wa 3 inazungumza kwamba Bwana anainua kichwa changu nikiwa nimeinama, yeye aliye utukufu wangu. Kwa unavyoomba Mungu ni kama anaiondoa aibu, lakini anafanyika kuwa utukufu wa kwako. Ukisoma Mathayo sura ya ile ya 17 inazungumza kuhusu Bwana Yesu alipokuwa akiomba, utukufu wa Mungu uliweza kushuka, na yeye mwenyewe pia anabadilika, anakuwa mtu mwingine, mavazi yake yanabadilika, mpaka wakina Petro wanaona kabisa huu utukufu sio wa kawaida, anatembea na utukufu wa Mungu. La tatu sasa ni kitu ambacho kinaweza kikatusaidia kutoka utukufu kwenda utukufu, tusipokielewa kinaweza kikatusumbua. Ni pili sura ile ya 4, Wakorinto wa pili sura ile ya 4, maandiko yanasema hivi kuanzia mstari wa 16. Kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu au mateso yetu, anasema nyepesi, dhiki yetu nyepesi, light afflictions. Kwa Mungu ni kama tu tai anavyotengeneza kile kiota chake, chini anaweka manyoya, juu anaweza kaweka miiba. Watoto wanavyozidi kukua, anawaachia kidogo ile miiba iwachomechome, watoke kwenye ile night, si ndio? Vivyo hivyo Mungu anavyotaka kukutoa kwenye level moja ya glory, waga anaruhusu dhiki fulani au mateso fulani. Yaani unakuwa huelewi lugha yake sana, lakini unajua ukitoka tu kwenye hilo teso au kwenye hiyo dhiki, wakati huo unaweza ukawa unajiuliza, Mungu, mbona unanifanyia hivi? Mbona kama umeniacha? Lakini una uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa yale mateso madogo madogo, yani kwa mfano unaweza ukapiga siku 21 umemaliza, lakini wewe anakuambia add more. Mungu, mwili unaisha saa hizi, angalau nikule kidogo, ongeza kidogo, weka sawa mambo ya familia, weka sawa mambo ya darasani, weka sawa mambo fulani.
Mungu anachotaka ni kuhakikisha kwamba unatoka utukufu hata utukufu, kwa sababu ukiwa kwenye comfort zone mara nyingi sana utaridhika na ile hali uliyopo. Bwana asifiwe sana. Lakini akikutoa, akikudisturb kwenye ile comfort zone, ndio utajua kabisa kwamba kumbe Mungu ni wa ajabu. Ndio maana anasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kwa wingi sana. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Jifunze kuangalia mambo matukufu ya Mungu. Jifunze tu kwamba hivi uwaga mimi naonaga nini? Naonaga vile vinavyoonekana au vile visivyoonekana? Bwana asifiwe. Ndo anasema kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Tulisoma ile waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Ilizungumza kwamba heri ninyi mnapoteswa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya jina lake, kwa sababu mkiteswa hivyo Roho wa utukufu anakaa juu yenu. Roho wa Mungu anakaa juu yenu. Huwezi kuona utukufu wa Mungu isipokuwa wakati mwingine upitie mateso, kama tulivyosoma kwenye Matendo Mitume sura ya 7. Stefano inawezekana alikuwa anaishi tu kawaida, Mkristo wa kawaida, lakini alipopata nafasi ya kuchungulia hivi mbinguni, hiyo yote ni kwa sababu alikuwa amepitia mateso. Kuna baadhi ya mateso, dhiki fulani zinakuwa zinakushape, zinakutengeneza kukuleta kwenye utukufu. Huwezi kutenga utukufu na mateso. Wakati mwingine tunasema huwezi kutenga utukufu na kifo. Kuna mambo kadha wa kadha kwenye maisha inabidi yawe yanakufa. Kwa mfano, anapozungumza kwamba for we glory not after the flesh, hatujitumaini, hatuoni fahari juu ya mwili. Maanake kuna wakati mtu anaweza akajivunia uzuri alionao, lakini Mungu ili kumuua ule uzuri alionao. Kuna rafiki yangu mmoja, bahati mbaya wakati anafanya service kwenye gari ya nyumbani kwao, ule mvuke ukatoka ukamfikia usoni. Sasa ulipomfikia usoni, na ni kijana tulikuwa tumemaliza form 6 kipindi fulani. Sasa akaletwa hapa hospitali hapa MZRH. Yaani kaungua huku, no hope yani ya kwamba atakuwa handsome. Unaelewa? Sasa mimi nimemtembelea akaniambia, mtumishi, sijui kama nitapata mke kwa kweli. Nitapona kweli? Sasa bahati nzuri na mimi hiyo siku imani ilikuwa ipo ipo, nikasema usijali kwa jina la Yesu. Guess what? Saizi yuko vizuri mpaka mimi namtajia binti, mbona yule binti mzuri sana, kwa nini usimuoe? Nimemtajia mwaka juzi tu hapa. Alichonijibu, yuko vizuri kabisa kabisa kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa maana yake ni kwamba kuna wakati ambao mtu anaweza akawa anajivunia uzuri alionao, lakini pale uzuri unapofail, au labda anajivunia, anaona fahari juu ya fedha, anaona fahari juu ya cheo, anaona fahari juu ya kitu fulani, mali alizonazo, vile vitu lazima vife, ndio utukufu wa Mungu unatoka. Ndio maana tunapitia mateso wakati mwingine. Kwa mfano, kanisa la kwanza walikuwa in comfort Jerusalem. Walivyoanza tu kuteswa, Stefano ameuawa, sura ya 8, Filipo yuko Samaria. Wamekimbizana, hakuna kutulia hiyo sehemu. We nenda tu fellowship. Saa zingine Mungu anafanya tu mambo pap pap. Fellowship unakuta mratibu wa praise yuko sehemu nyingine, mratibu wa maombi na yeye ana huduma yake somewhere, sijui kiongozi fulani na yeye yuko huku. Kuna jambo tu kama limewashtua shtua pale, limetengeneza kama kampasuko, lakini kiuhalisia walitakiwa tu wajulishwe kwamba Walitakiwa wawe huko wanafanya pia kazi ya Mungu. Sijui kama tunaelewana. Sio migogoro, sio migongano, ila ninachozungumza ni kwamba Mungu anakutoa kwenye comfort zone. Mimi ningekuwa nimekaa tu na watu wa Tafes, nisingejuana sana na kaka Luis Maloli. Lakini kuna mambo yalitokea tokea. Ah, my God. Kwa nini sitafute ushirika wa waaminio? Unasema mtu wa Mungu, kuna jambo hapo halijakaa vizuri. Hebu tuliweke pamoja. Nakuta mnashirikiana, mnafanya kazi ya Mungu na mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yani huwezi kutenga utukufu na mateso au dhiki. Huwezi kuvitenga hivyo vitu. Lazima tukubali kufa mara kwa mara kwenye vitu ambavyo tunavitumainia. Bwana asifiwe sana. Kwa kumalizia hapo, kwa Bwana Yesu tulijifunza kwenye ile Waebrania 12 mstari wa 2, huku tukimtazama Yesu mwenye kuianzilisha, alidharau aibu, akastahimili yale mateso ya msalabani kwa sababu ya utukufu ambao ulikuwa umewekwa mbele yake. Kwa huwezi ukautenga utukufu na mateso. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na huwezi kuutenga utukufu na kifo. Ndio maana Musa anasema, Baba Mungu nionyeshe utukufu wako. Sasa hakuna mtu ambaye anauona utukufu wangu alafu akaishi. Lazima afe. Kuna vitu lazima ufe. Kwenye ile Kutoka 33. Ndio maana ili kumwonyesha utukufu wake inabidi ajifiche kwenye mwamba unaoitwa Kristo. Yaani bila mateso ya Kristo, bila Kristo pale kuwepo, hawezi kuona utukufu wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. La mwisho, faith, imani. Ukitaka kuona utukufu wa Mungu lazima uwe mtu wa imani. Kwenye ile Yohana 11 mstari wa 40, Bwana Yesu anasema kwamba sikukuambia ya kwamba ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu. Sasa imani ni kweli, sio kwamba kila mtu atapata neema ya kuwa na encounters au atamwona Yesu, atamwona Roho Mtakatifu au hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu amewahi sema kwenye Yohana ile sura ya 20, kama tunaufahamu mstari wa 29, alikuwa anajibiwa Tomaso kwamba wewe umesadiki ama umeamini kwa sababu umeniona, lakini wanaheri wale ambao watasadiki au wataamini hata pasipo kuniona. Na wengi inawezekana ndio tupo humu ndani, lakini anasema ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, Yesu alizikwa na siku ya tatu alifufuka kutoka kwa wafu. Ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utauona uzuri wa Mungu, utauona wema wa Mungu, utaona mambo makuu ya Mungu ukiamini tu. Kama wale kwenye harusi ya Kana, kazi yao ilikuwa ni kumwamini tu, kumwamini tu. Yohana 2 mstari wa 11 anasema ili wapate kumwamini, lakini pia waweze kuuona utukufu wake. Kwa maana nyingine ni kwamba mama alivyowabembeleza kwamba chochote atakachowaambieni mkiamini, mkikifanyia kazi kile kitu, maana yake mtaubeba huo utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Mwambie jirani yako ndo tunamaliza sasa.
ili tuingie sehemu unayoipenda. Mwambie kwa ujasiri kabisa. Mstari wa 8 anasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, ila mnafanya nini? Mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, ila mna mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sio lazima sana umuone, lakini mwamini. Mwamini kwamba kweli alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Mwamini kabisa kwamba alizikwa. Mwamini kwamba alifufuka kutoka kwa wafu na yuko hai. Ukiweka imani tu kwake, imani tu, unamwamini Yesu. Na wengine hapa ni waamini tayari, ni believers, manake hamna mashaka na yeye. Anasema ijapokuwa hamuoni sasa, lakini mnamwamini. Na tupo kwenye siku za mwisho. Kwenye siku hizi za mwisho, Hagai 2:9, hata siku za mwisho anasema kwamba utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Na Waefeso 5 mstari wa 26 na 27 inazungumza kwamba Yesu analisafisha kanisa lake kwa maji yaliyoko katika neno, ili ajiletee kanisa lililo tukufu au lililojawa na utukufu, ambalo litakuwa halina mawaa, halina makunyanzi, halina hila. Ni kanisa ambalo ni safi, limejaa utukufu wa Mungu. Manake kama hautembei na utukufu wa Mungu sasa na saizi watumishi wa Bwana wengi wanasema kuna unyakuo unakuja. Kanisa linalonyakuliwa ni hili ambalo halina hila, halina mawaa, halina kunyanzi. Ni kanisa ambalo limejaa utukufu wa Mungu. Siku za mwisho kutajaa maarifa ya utukufu wa Mungu. Yuda 1 mstari ule wa 24, Yuda 1 mstari ule wa 24 inazungumza kwamba Yesu mwenyewe ana uwezo wa kutusimamisha sisi mbele zake Mungu, wala tusijikwae. Maana yake kuna uwezekano mtu akawa anaamini kwamba mwenye haki wangu ataanguka mara saba alafu tamuinua. Anasema we nani unayemhukumu Bwana wa mwingine, mtumishi wa Bwana mwingine? Kwa sababu hata akianguka Bwana wake anafanya nini? Anamsimamisha. Alafu kuna watu wameenda mbali, wamesimamia Yuda 1:24 kwamba Mungu, wewe ndo unayeweza kunisimamisha nisijikwae wala nisianguke. Anasema hilo ndo kanisa ambalo litakuwa presented mbele za Mungu, ni safi, limejawa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na leo hii kuna watu ambao tulikuwa tumepoteza vazi lile la utukufu, na ndani ya dakika hizi chache natamani tupate muda kidogo tuombe. Kama kuna vazi la utukufu ulikuwa umelipoteza, leo hii litakuvaa tena kwa upya. Wakati nakuja, Roho Mtakatifu akaniambia kuna watu ambao ni kama wana vazi la aibu. Anasema kila atakayeniamini wala hata tahayari, yani hataona aibu. Manake vazi la utukufu ukiwa nalo unakuwa na ujasiri wa kuongea na Mungu, unakuwa na ujasiri hata ukisimama mahali popote pale, una ujasiri wa kukaa kuongea bila shida yoyote. Inawezekana kwamba ukaona aibu leo, lakini sio mbele za Yesu ambaye unamwamini. Na saizi yuko ndani yako, yuko hapa, huyu huyu Yesu. Ni kweli labda ulianguka, ulipotea kidogo, kama Petro tu alivyotoka hivi kwenye maji akajigundua kwamba mbona niko mtupu, akaamua kwenda kuingia tena kwenye maji. Lakini Yesu amekuandalia chakula, Na amekuandalia vazi zuri kabisa la utukufu wake. Ametuvika vazi la utukufu na hima. Haleluya. Unaweza ukasimama sasa. Kanisa la siku za mwisho lazima liwe kanisa lililojawa na utukufu wa Mungu. Kanisa ambalo linamwamini Mungu katika mambo makubwa, sio mambo ya kawaida, mambo makubwa kabisa ambayo hata baadhi ya miujiza inapojitokeza watu wasio wanaweka question mark. Wanaongea na kaka Luisi hapa, anamwambia kwamba saizi tutoke kwenye hizi imani za kwamba tunaombea tu wagonjwa na wenye pepo. Saizi tunatafuta angalau mtu mmoja aliyekufa bwana. Wangapi wako tayari kufufua wafu? Kuna watu wana imani kali humu ndani. Kwa turuhusu, si ndio? Zingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu. Yaani haya ni mambo ambayo tunatarajia sisi ndio vijana. Unajua watu wazima kidogo ambao nilikuwa nataka kuwataja nikazuiliwa hapa, wengi hiyo miujiza au mambo mengi waliyafanya katika ujana wao. Kuna waimbaji wengi kama akina Ambwene Mwasongwe. Unafikiri wakati wana release album ya kwanza walikuwa na miaka 19 au 20? Wewe saizi una miaka mingapi? Yaani kuna vitu shetani ametuchelewesha sana, alafu you are comfortable, tunasema baba yetu Mwalimu Mwakasege yupo, acha achape injili. Hawezi kufika kule kijijini kwenu, atatembea mkoa kwa mkoa. Ndio level ambayo Mungu amempa kwa sasa. Ila kule kijijini Apostle Joshua Selman unayemsikiliza hataenda. Wewe ndio unatakiwa ukae na neno la Mungu, ukae kwenye maombi, alafu kitoka kama hivi chuo unarudi kule mtaani. Wengine hapa mnamaliza chuo, wenzenu tulivyokuwa tunamaliza chuo tunaenda kijijini kwetu, tunafanya mikutano ya injili. Hatuna namna ya kuwabadili watu maisha yao, si ndio? Yaani hatuna namna ya yaani usisubiri mpaka malaika kutokezee aseme, ha, binti yangu anzisha mkutano sasa, mwalike Luis. Hiyo sahau. Sijui kama tunaelewana. Kuna maongozi ya Roho Mtakatifu, lakini lazima na wewe ujitoe, ujipeleke mbele zake kama dhabihu, kwamba niko hapa Bwana, hawa watu wangu wanakufa wakiwa bado wako kwenye dhambi, wakiwa bado hawajaokoka, tunawasaidiaje? Kuna watu wengine, unajua kuna vipofu wanakusubiri wewe uwe serious na Mungu ili waweze kuona. Kuna viwete wanakusubiri wewe uwe serious na Mungu ili waweze kufanya nini? Kutembea. Kuna watu saizi wamefungwa, labda ni vichaa, wanakusubiri wewe uwe serious na Mungu ili wao waweze kufunguliwa. Kuna watu bado wanateseka na nguvu za giza, wanakusubiri wewe umalize hizo Bible study. Kuna watu wapo kwenye dhambi. Ni kweli tuko siku za mwisho, watu wa Mungu, lakini kuna watu wengi nasikia unaenda unamuuliza kwamba ulishawahi sikia habari za Yesu? Anasema huyo ndo kijiji gani? Manake hajawahi sikia. Na Yesu hakuji mpaka mimi na wewe ndo tupeleke kule. Usichoke mapema saizi, na anatusubiri sisi ndo tupeleke hizi habari njema za ufalme kila kijiji, kila kata. Unafikiri Mungu ana mtu mwingine? Ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke utukufu hata utukufu. Namsubiri tu Roho wa Bwana hapa amvishe mtu vazi lake. Tutoke utukufu hata utukufu. Tutoke mahali pa kawaida, mahali ambapo hata wale tai wanakaa tu.
Sisi ni mahali pa juu sana, mahali pa juu sana. Kama vijana tumechelewa sana. Hiyo yote ndio maana ukija tu hata fellowship siku hizi tunafundishwa mahusiano. Mwezi huu, mwezi ujao kuna binti kapata mimba. Maanake kanisa ule utukufu haupo. Tunafundishwa mahusiano leo, alafu kesho eti kuna mtu kapata mimba. Sasa alikuwa anafundishwa vitu gani? Tunafundishana habari nyingi sana, labda tuifanye mioyo yetu kuwa migumu. Mimi natamani siku nyingine tukikukuta kwenye recharge, yaani unakuwa umejaa utukufu mmoja ambao ni wa ajabu sana. Najitingisha tingisha tu siku moja moja. Saa zingine hata pepo zingine zikikuona tu kwa sababu umejaa ule utukufu wa Mungu, zenyewe zinaondoka tu, hazihitaji hata kupigiwa kelele kwamba ondoka. Ni kwa sababu unakuwa umejaa utukufu wa Mungu. Nguvu za Mungu ziko pale, utakatifu wa Mungu uko pale, hekima ya Mungu iko pale, upendo wa Mungu uko pale, hofu ya Mungu iko pale, kila kitu cha kimungu kipo pale. Na mimi ni ombi langu kwa Mungu, yeyote ambaye alikuwa amepoteza vazi la utukufu wa Mungu liweze kumshukia sahihi. Father, we give you praise. Hamasibalanto robosivlatabosile. Eleika panto robosivrandari bahando rapateva tabalanto lobojianderi basiada. Leike panto robosivle teli bahanderi bosile rikandaya mamosa lavra tababoshaya. Iramandere bosi ataliba kando robokuvetiaba. Balate belito robosianda riba hadi livaya. Rikontele basindo shatabaru repo satavranta riba jandei masile. Rikatamamondo robosi ataliba ladei rapasata branto luba jande. Riko sopra tamamonde riba shando rapasavatababo rapatababo rikatalibe kiza rapahando robosia platala bazaya rabazaya varato lobo shandari mahande rikandara bakuta kaplatala babosa rababosi vleita riba hajando rapatamandere bosia platia valade rikatababonto lobo jandiri basiata liba hazaya rapasava tamale rikatalibe kunte kepetere bajando rimandere bosiata liba haveli kaziade rikatalabakunte kepetere bajandai rapandai basible tele bajando ikanaika pantolo bosibre tere bajanda rapaseve temalande ikotelibe kuta kapahansa falale rapalave tababosa ribasianto lomo jandi ribasiato lobo lalia rikavaika talika tababo rapatolia babosa lima shande mandeka sakataba rapatababoso pleteli bajando rimanda kasaile vreteli bajadi riko talibe kunte kapalato rapatababa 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 salia velikaya akashanto robosiata libahanzo roposoto branta rikatalaba kunte kepreteri bajiadi rapasopeteri baziondo ikandaika pata libahazo roposovreteri bajande akama rikapamantariba rapatamamando rosofeteri bazile rikontalia bajando robosila valale rikatalabakunte kepreteri bajata apatababosi petere bazadi rikatalibe kunte kepretere bajanda. Yesu, asante kwa ajili ya damu ya kwako ambayo kwa hiyo e Bwana inatangulia na kazi yako ya msalaba, inatangulia ili kuturejeshea utukufu ambao tulikuwa tumeupoteza e Bwana, na ule utukufu ulioko ndani yetu ni saa ya kutokezea e Bwana. Rika sonte mala rapa sabade.
Rikatalaba hanzo vreteliba jado rikatalaba kive kiso tamande rapanamandaribahalo rapatababosiandesa ikandalabakuvletelebajande rapasavatamale rapatababosa rikatalebakeria masilia bamonde ijeina vata lebakilia akoteke pantolobojadia kaswa aprande vashande adua apaluvle kisa talibakelia riko sotorobo jandorobo sipalataba rapatababosalia vali rikatalibe kunte kepretere bajando rapasantaliba zande yekentelibe kunte kepretama rapatama monsa rapamonsa vatari bajanda. Utukufu ule e Bwana uliokuwa nao Yesu Kristo umetupatia sisi ili tuwe na umoja. Ninakushukuru e Bwana kwa kuwa umetutukuza. Ninakushukuru e Bwana kwa kuwa umetuvika e Bwana utukufu wako na heshima yako. Asante katika jina la Yesu. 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 Rika sopete maladila basiade rapasefalandikayo rikataliba konto kopetama rapatamamo rapatamamo rapatamamalikali rikaziata libahaza basobletelibazibe rikatalibe kunte kababo rapabo rapabasa rapatamalande rikosotolobojando rapasevleteribajede ikosolopreteribajande ampatamamonzi vrataribaladi rikatalibe kunte kabahade habetamahaza rapatababoza ijena ikatalime konto kopleteria bajade rapatababosalia rapasalia baronde rapataba. O mfalme wa utukufu, upate kuingia katikati ya kanisa letu e Bwana, na kuomba katika jina la Yesu. Tanzania e Bwana, rapasani yake reketelivre kama aramandorobosio tanima zande la mahadi rikatariba zionda aplaita babosi branda yava ravata babo ribasatala rikatabazande yandorobosi atalivalade rikatalabahonde kama rapatamamonsa rapasavrataribajade rikatalaba kunte kepeteria bajile izaivrato rabahadi rikatalibe kunte kepletemamo rapasevlatorobojande rikantalaba konte kepataya rapataya basaya amenande kamahando ropo sopeteri bagilia vado rikatalaba kujantari mando ropo sopeteri baziada vali rikatalaba bonshanda tamamo ramamantapali rikatalaba kunto kopleteria bashanda. Nasi twaugua e Bwana, ili tuweze kuvikwa lile vazi la maskani yetu ya mbinguni. Twaugua katika siku hizi e Bwana, maandiko yako yanasema mateso haya yanayopitia kwa sasa e Bwana ni kama si kitu kuliko ule utukufu uliowekwa mbele yetu. Nasi tunaomba katika jina la Yesu, rapanda babo rikatalabajanda. Tumechoka kutembea na aibu kama kanisa e Bwana, ya kwamba kama kanisa tumekuwa watu wa kusemwa. Rima shandebae rikatalibe kevreteria bashile ibasampantema rapantemalande rikatalibre koroboshandi manto rabasibratababo rapateli basiajanae rikatalaba evretelimosile ribasondoroboziadaba rapatababosandi zandi kamango kama akutaba onterebazando rapatamamose peteribazile rikaziata vasho yapatababosa rapabosa prataribajande yeketelibekunta kablatabo rapatababosana. Kama unataka kutembea na utukufu wa Bwana, unataka kuhosti huo utukufu wa Bwana, ongeza maombi yako, ongeza mbele za Bwana. Yeye aliye utukufu wako, yeye aliye heshima yako, yeye aliye nguvu zako, yeye aliye ujasiri wako, yeye aliye kila kitu chako, yeye aliye uzima wako, yeye aliye utakatifu wako. Kristo ndani yako ni tumaini la utukufu. Ile Kristo bado yuko juu yetu, yeye aliye kichwa cha kanisa, kama yuko pamoja na sisi, maana yake utukufu.
Wake lazima uonekane tunapokana kufanya ibada. Rika sande ya mamo rapasade ya vale rika santorobojadi rika papotaba rapataba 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 rapatababo rika ziantalima jande yanderebosia papali ripatabla tabako rikatalijandorobosando rapasadabali rikatalabakevaya indene mandareba shandoroboziade rapatababo riamasiblenderebazuba ribobonekadilekaniatamahaje yandorobosiotoloboziadia rapatababo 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 rikatalabakandakabaye rikashanda rapasepetelebajadi rikatalibekuntekepeteria rimasotolobojande rikandaibasotorobojada rapasata babondi rapabondi ribasiande rikatalabasanda rabazaya rapataba rapatababosali rikatalimehando rapandere bosotolobojande izandi atalabasaya abenami kampataria rapasablataria rekosotolumajadi rapatababosa rapabosa pratari bajande ikandalabakavalatayo oplete masibrandei rapandei masibla rikatalabahajo yandorobosa tabalivatiezo ikatalabakunsembratama rapatama rapatama musa rikatalamajando roposopete makilia rikasiatolobojando rapasepetelebahali rikatalabakupekora rapasevetelebajande itamanderebosiotolobojande rekeseketema rapatema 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 rapatema. By the Holy Ghost, by the Holy Ghost, crown somebody, crown somebody today. With that glory, with your glory, crown somebody with your presence, with your presence. Alota planta libajande, iplota libasio protemahando, rapasata, rapatamaladi, rikasiato lobojandi abaso, rapatababo, rikatalabakuta, rikatalibekunte kepetema, rapasando, rapasanda, rapasanda yabana, rikatalabazando robosia talabazile. Mshike mkono jirani yako hapo hapo ulipo. Mshike mkono jirani yako, mshike mkono jirani yako. Mshike mkono jirani yako. Rapa sible telebajande. Brando robosia platani baladele bazile. Reka satali bajanda. Kila aliyeamini hata tahayari. Kila aliyeamini hataona aibu. Kila aliyeamini hatavaa vazi la aibu. Kama kanisa tumechoka kuambiwa kwamba na sisi tunakosea. Tumechoka kutembea na vazi la kuwa na utupu, kuonekana kama tuko uchi. Siku ya leo Mungu anatuvisha vazi la utukufu wake, vazi la utukufu wake, vazi la utukufu wake, vazi la utukufu wake, vazi la utukufu wake. Kapalato libajando rapa sabla talibaze yekete librandari bashando hapetamamonde rapa seble tribaliade leka patalibazando oliata babosi alide rikatalabazando rapasatale reketelebalando. Mlilie Bwana. Kuna aina ya uwepo wa Mungu. Nasikia nguvu za Mungu, nasikia uwepo wa Mungu hapa. Atalika palo rapasata yale rabaando robosiada jataliva talibajando. Akurejeshee huo utukufu, akurejeshee huo utukufu, akurejeshee huo uwepo, akurejeshee huo uwepo, huo uwepo wake uliokuwa unakufanya mpaka unamsikia, unamsikia atalibajando amtratalibaziatalebe Eketelibrekera bashande mandorobosiatavali atakataya masu apatayo bole rapasople rapasople rapasanda rapasande aba reketelebekisia ambatelebosiatali rikosotolobojandi manderebasiato rapataba rapataba mayaki eketelibretelebojando ambemandereto rapatabalatolobojandi apesabratababo eketelebretelebashandi mandorobosiaba rapakapapaya. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, ni saa yako, ni saa yako, wavishe watoto wako toka utukufu hata utukufu. Hilo vazi la aibu, hilo vazi la aibu, hilo vazi la aibu, hilo vazi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hilo vazi la aibu na kila roho iliyokuwa inamsababishia asikie utupu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Take it. That Rabasopetema Mandolobosiaba Apratababo Rapatablataria Mashande Yandorobosianda Atakabalo Apratababa Azando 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 Aplaitalebo Reketelebretelebashande. Ongeza dada yangu, ongeza dada yangu, ongeza kaka yangu. Kuna vazi la aibu linatolewa, vazi la aibu linaondolewa. Sio wa kuchekwa sisi, sio wa kuonewa haya sisi. Kila anayeamini wala sione haya. Rapandalibashando rapatelebashando orobosiatolibashade ekesepretele mandorobosiapapata rapatababosata eketelebelaido mandorobosiapataliba elekepata rapatababosanda lekapatalabaja yandorobosiataliba rekesiando rapatamamonde riamandaliba sotolobole ikatalababonzatamale rapatamabazonda yandorobosiaplatama rapatamamasa ikatalabazando oplatamamasile rikatalibazondo apetamamo rapapano rapatamamo rapatamamasile kepaida rikasandorobosando rapataplatalibazando indaribasato
Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karibu,
eleike perio mondaribaziando rapatababosaya rapatalabazando eramasabratalibazande lekene kapalitalibazando rabasabratalibajandoroposile eleika pasapata rapatababosajo yandorobosia platalibajando iklekababosa rapatablatalibazato rapazato labajandi rikandarababo apatababa rapatababo haketelemakuria basando ramandere basiababoli rikatalabajando robosia rapasaplatalabajan eikopa aliata babosia taya rapasepletelebajando.
Roho Mtakatifu, the Spirit of the Lord, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Erebekos, karibu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Hey!
Roho Mtakatifu,
Hey! Hey!
Roho Mtakatifu,
Araba hando robosian.
Roho
Eria mandari basio platolobajando. Eleika parusi pratari bazando. Ndari babosia platali bajando.
Mtakatifu,
Roho utukufu, roho utisho,
Roho
roho nguvu za Mungu,
Mtakatifu,
roho nguvu za Mungu, roho utisho,
Roho
hofu ya Mungu, Kwa jina la Yesu, we judge every spirit. Tunaihukumu kila roho iliyokuwa inasababisha kanisa kuonekana kama lina aibu ama linaleta aibu, liko tupu, ni kama ikabodi.
Kati
Lakini saa hii Roho Mungu, kila roho ambayo ilikuwa inakufanya ujione mtupu, saa hii katika jina la Yesu inawaachia baadhi ya watu, na Roho Mungu, Roho utukufu anawakalia baadhi ya watu
Roho kati
vazi kutoka mbinguni. Alababose pretelebazan alaita brantorobozadia babo rikasa pratababonde.
Mta.